Hii engo ya pili ambayo nahitaji tuizungumze, hii inaenda kuleta manufaa kwenye msimu unaokuja kwa upande wenu. Simba ndio timu ambayo imefanya maboresho makubwa msimu uliopita kwenye usajili. Sasa hivi kinachotakiwa ili mpambane na wenzenu, wao wanafanya maboresho madogo madogo, lakini kuna taarifa za ndani kwamba kuna panga kubwa tena linaenda kupita kwenye kikosi cha Simba. Kwanza wewe, hii taarifa kama umekutana nayo, uko tayari kuona panga kubwa likipita, huenda pia itaenda kuwa ni ujenzi mpya wa timu tena?
Ya kwanza siwezi kukiri mbele ya waandishi wa habari kwamba kuna panga linaweza kupita. Katika hili ni jambo la kitaaluma sana, ni jambo ambalo tuna vyombo vyetu vya habari Simba tunaamini kwamba kuna taarifa sahihi itatolewa kuhusu swala la usajili. Kwa hiyo kikubwa tu ni waombe wana Simba tu wavumilivu. Technical bench la Simba tayari imeshapeleka ripoti kwa management ya Simba. Kwa hiyo nani anatoka, nani anaingia, wao wanajua. Wangapi wanatoka, wangapi wanaingia, nani wao wanajua. Kwa hiyo siwezi kukaa mbele ya mic kwenda kuzungumzia ni kweli kuna panga kubwa linafanyaje, linakuja. Ni jambo la kitaaluma. Ila ninachokijua hiki ambacho nakizungumza ndani ya Mtanange sina hofu nacho. Kinachokuja kinafurahisha.
Kinachokuja
kinafurahisha.
Kinachokuja kinafurahisha.
Yes.
Ili kitu kije kinachofurahisha lazima wengine watoke. Kisugu, tumeona usajili ambao umeufanya Simba. Tunasema usajili ni kamali, inaweza ikatiki ama ukalosi. Kwa sajili ambazo mmezifanya tukiachana na ripoti ya mwalimu hadi hivi sasa kwenye wachezaji, wewe umeona mchezaji gani ambaye amekufurahisha? Kwanza tuanze, Fabrice Luamba Ngoma ameondoka kwenye kikosi cha Simba, umeipokeaje hiyo kwanza?
Ya kwangu ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye alipambania Simba, lakini Fabrice Mwamba Ngoma anajua mkataba na makubaliano na namna ambavyo walivyoingia na klabu ya Simba. Kwa hiyo binafsi nimpongeze yeye mwenyewe, ameitangaza kwamba hatakuwa makani na sisi. Kikubwa niendelee kumpongeza, lakini nimtakie heri huko ambako anaendako katika changamoto nyingine. Lakini la pili niseme tu jambo moja. Wachezaji wote wa Simba mimi walinifurahisha. Walijitoa kwa hali na mali, waliipambania nembo ya Simba. Na niseme moja katika timu ambao walikuwa na kikosi bora mwaka huu ni Simba Sports. Na ndio maana tumekwenda kutoa goalkeeper bora, tumekwenda kutoa mfungaji bora, na nategemea tunakwenda kutoa MVP bora. Kama nilivyosema awali, kuna muda mwingine timu bora inaweza kakosa ubingwa kwa sababu ya mazingira.
Kwenye hayo mambo mazuri ambayo yanakuja, mashabiki wa Simba wamezoea kusikia hizi kauli. Ukipita kwenye peji za afisa habari wa Simba Ahmed Ally na peji ya klabu, anasema mambo mazuri yanakuja. Zile comment za wana Simba zinakuja pale. Tumeshazoea kusikia hizi kauli, zimekuwa kama ni kauli za
mambo mazuri yanakuja, wache endelee kuyazoea. Na ndio maana tunasema mambo mazuri yanakuja. Mwaka jana tulisema mambo mazuri yanakuja. Simba hajacheza fainali ya shirikisho barani Afrika.
Finali.
Sasa hao wanaosema nazoea na wale wanaokwenda kucomment, ngoja nikwambie, kwenye msafara wa mamba na kenge wamo.
Unamaanisha nini?
Kwenye msafara wa mamba na kenge wamo. Lakini pia nikwambie ziko account fake ambazo watu wamezitengeneza kwa propaganda zaidi, kuona namna ambavyo hawa kila nilipotaka kujenga wao wanataka kwenda kubomoa. Unaweza kukuta account imetengenezwa ina mtu mmoja tu ametengeneza hiyo account, dhamira na nia yake yeye ni kwenda kuharibu na kuwatukana watu. Na hili katika swali lako leo umenikumbusha, niwaombe sana TCRA, wao ndio wanahusika na haya mambo ya mitandao. Wawajaribu kuwasaka hawa watu, wanatukana watu, wanadhalilisha watu bila msingi, bila sababu yoyote. Mtu anaamua kwenda kutangaza, kutengeneza account fake, yeye kazi yake ni kwenda kumtukana Ahmed Ally, yeye kazi yake kwenda kumtukana Kisugu, hana habari yoyote, yani kazi yake ndio hiyo tu. Mimi naamini TCRA wakiamua wanaweza. Ni kwenda kublock na kwenda kuwatafuta watu wote ambao wanatengeneza account fake kwa ajili ya kwenda kuwatukana watu bila sababu yoyote. Kwa hiyo mimi naamini hata hizo comment ambazo unaziona kwa msemaji zifuatilie, utakuja kukubaliana na maneno yangu. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Simba, ni kweli tumepita katika kipindi kigumu, ni kweli kwamba tuna maumivu, lakini niwahakikishie kwamba mambo mazuri yanakuja.
Ambao ni msimu unaokuja.
Tutakwenda fainali ya klabu bingwa barani Afrika inshallah. Mwenyezi Mungu
Unaizungumzia sana fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Vipi kuhusu ndani huko? Utawala umepoteza misimu minne mfululizo.
Jibu nimeshazungumza zamani. Tuache maisha ya Simba na Yanga, maisha ya kula na Doto yaendelee.
Kisugu, kwenye hili tugusie sehemu moja. Mnakwama wapi Simba? Ukitazama watu wanadai Ama ndivyo ilivyo. Young Africans kipindi anapoteza misimu minne mfululizo mbele yenu, alikuwa kwenye hali ngumu ya kiuchumi. Inakuwa ni ngumu kiasi gani kwenu kuja kutake over wakati ambao kiuchumi inaonekana mko vizuri, rais
Simba anachukua ubingwa, Manji yuko Yanga.
Tunazungumzia misimu minne mfululizo.
Sawa. Ninachosema walikuwa pesa wanayo, walikuwa wanasajili. Nenda kaangalie misimu minne sisi tunakwenda kuchukua ubingwa. Yanga kaifanyie research ilikuwa na wachezaji wa aina gani? Hapa kinachokuja si ubora, kinachokuja ni maisha ambayo tayari tumezoea kulwa na doto. Na ndio maana leo inapelekea kuna muda mwingine nizungumze tu ukweli, nisiwe mnafiki, japokuwa najua Zakazaka ndugu yangu atanipiga madongo. Kuna muda mwingine ubora wa Azamu alikuwa anastahili kuchukua ubingwa kwenye nchi hii.
Ubora wa Azamu.
Yes. Ila kuna muda mwingine Azamu anakosa kwenda kuchukua ubingwa kwa sababu ya siasa zetu za mpira wa Simba na Yanga ya maisha kulwa na ndoto. Azamu imepanda daraja mwaka 2008 kama nitakuwa sawa sawa. Wamepandia Dodoma. Imagine, jaribu tufikirie kwa pamoja Salome, tusio wanafiki. Toka 2008 ni kweli kuna haki ya msingi Azam kwa namna ambavyo uwekezaji wake ulivyokuwa mkubwa, quality ya wachezaji anaowasajili kuchukua ubingwa mara moja 2014. Na sasa angalia cha ajabu, viongozi wote walikwenda kuipa ubingwa Azam wameondolewa pale. Wote. Tuache, tuna maisha yetu wenyewe.
Maisha ya kimpira mpira.
Na ndio maana nikasema Dar es Salaam Young Africans anachukua ubingwa mara 4, lakini bado hajampita ubora Simba Sports ambaye hachukui ubingwa katika mashindano yanayotolewa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Nani anabisha? Nani?
Hakuna, kwa sababu imeonekana.
Nani anabisha? Umeshajiuliza? Umeshajiuliza mwandishi? Bingwa mara 4 ligi ya NBC. Lakini kwenye mashindano ya klabu bingwa kule barani Afrika, katika mashindano ya shirikisho huwezi kuwa bora wai.
Hii ina maana gani?
Yatima deki. Kwa maisha ambayo Simba na Yanga ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni maisha ya kulwa na doto ambayo ndio yanapelekea kuna muda mwingine ubora uliokuwa nao, siasa zilizopo zinakwenda kusababisha ubora huu ukakosa ubingwa wa ligi ya NBC. Leo hii fanya research kwenye ligi yetu. Kwa nini Simba akichukua ubingwa mara tatu, mwaka uliofuata lazima Dar es Salaam Young Africans achukue ubingwa mara tatu? Kwa nini? Hizi rekodi zipo, ukinichukia mimi endelea kunichukia, lakini kabla hujanichukia rudi kwenye rekodi sahihi. Ukiachia mpishano nani kachukua mara nyingi, lakini kuchukua nani kachukua siku fulani na siku fulani wakati fulani, rejea kwenye takwimu. 72 Dar es Salaam Africa, nafikiri katika 71 72 Dar es Salaam Africa anachukua ubingwa. Akachukua ubingwa mara 5 mfululizo mpaka 76. Bingwa Dar es Salaam Young Africans. Yanga anakwenda kuchukua ubingwa mara 5 mfululizo. Nenda kaiangalie 76 mpaka 82 bingwa nani? Leo tunaaminishwa, baadhi ya watu tunaamini ya kusema kwamba Simba sio bora, lakini nenda kaulize wenye mpira wao Afrika nzima, kwa maana shirikisho la mpira barani Afrika, Simba bora sio bora, atakwambia Simba ya 5 kwa bora kwenye bara la Afrika. Na Simba huyu miaka 4 aniyekosa ubingwa kwenye ligi ya NBC ndio Simba huyu huyu miaka 4 iliyopita anakuwa bora kwenye shirikisho la soka barani Afrika. Huyu ambaye anachukua miaka 4 ubingwa, ukaenda kwenye rekodi sahihi za wenye mpira bado hajaweza kumfikia huyu ambaye kwenye ligi ya NBC anaonekana sio bora. Hivi ni kweli tunakubaliana Watanzania tuseme lazima tukiri mbele ya maiki kwamba ligi ya NBC ni ngumu kuliko mashindano yanaandaliwa ya shirikisho la soka barani Afrika? Si ndio? Leo waandishi wa habari na maiki mnamletea Kisugu, mnasema timu bora imechukua ubingwa. Is okay? Kibaya zaidi na hizo siasa waandishi wa habari zimewabeba, mnatembea nazo.
Lakini mimi naamini Simba ni bora na naamini ligi msimu wakao ulikuwa mzuri, isipokuwa kitu ambacho kilichotokea kilichoumiza watu, hata mimi kinaniumiza kuona misimu mitatu mfululizo tunapoteza dhidi ya mtani, ni jambo ambalo kwa kweli limeniumiza. Lakini kwa ubora mimi naamini Simba bora.
Umezungumza kuhusiana na siasa za mpira Kisugu, lakini ukitazama mlikuwa na nafasi ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kilichotakiwa ni nyie kushinda mechi yenu dhidi ya Young Africans, lakini mlichezea kichapo cha mabao 2-0. Huo ubora wenu mlishindwa kuuonyesha mbele ya watani wenu ambao wamewafunga mara ya 5 mfululizo.
Rejea kwa maneno ya kocha wa Dar es Salaam Young Africans yuko South Africa, kuna maneno kayazungumza, nendeni mkanukuu yale maneno yake afu muwape wa Tanzania.
Unaweza kutumegea kidogo?
Nendeni waandishi, kocha huyu yuko South Africa, yako maneno amezungumza huyu aliowapa ubingwa
Miloud Hamdi.
Moja anasema mazingira nje ya uwanja yalikuwa yanatupelekea baadhi ya timu walipokuja kucheza na sisi wajenge hofu. Amezungumza kiutu uzima. Mpira una dakika 90 kwenye pitch, lakini una maandalizi zaidi ya mwezi mzima nje ya pitch. Kuna mwingine, muda mwingine unaweza ukakosa kufanya vizuri ukaenda kufanya vibaya kwa namna ambavyo mazingira ya uwanja nje ya uwanja yalivyokuwa. Kocha wa Simba Fadlu Davids amezungumza mapema. Mtanange, si mlikuwepo wakati anafanya interview ya mwisho? Alisema mazingira ya mwishoni ya nje ya uwanja yamesababisha sisi kupoteza taji. Yepi?
Ndio siasa za mpira.
Kwa kwangu lazima niseme Simba tulikuwa bora, lakini mwisho wa siku football, timu bora inaweza kukosa matokeo na timu ambayo kwa sio bora inaweza kuchukua ubingwa.
Sawa, tuzungumzie kitu hichi hapa kimoja ambacho sasa hivi bado kina trendi kwa kiasi kikubwa. Ni kweli kwa scenario ambayo inaendelea hivi sasa kwenye mambo ambayo yamejitokeza hivi karibuni imeonyesha kwamba viongozi wa Simba pamoja na mashabiki na wanachama wamekosa kitu kimoja ambacho ni moja. Unakizungumziaje hivi sasa hivi kumekuwa kuna makundi yamegawanyika kati ya baadhi ya viongozi na baadhi ya mashabiki?
Kwanza mimi niwapongeze sana wanasimba wote. Mpira ni mchezo wa hisia na mpira unauma. Kwa hiyo mwenye maumivu ana haki ya msingi, hisia zake zikipeleka kwamba huyu ndio alosababisha mimi kupata maumivu, ana haki ya msingi kutoa nyongo katika kile ambacho anachokisema. Na kwenye wanadamu makini, wanadamu wenye kujitambua, huwa haiwezekani hata siku moja mitazamo iwe inafanana. Katika viumbe mitazamo ambayo iko pamoja Mungu toka alivyoiumba dunia ni ndege fulani, wanyama fulani wanaitwa nyumbu peke yake. Wakiamua kupita kwenye mlango pale kwa 1000 wote lazima wapite pale. Lakini hawa ni wanadamu, wanatafakuri, wanawaza, wanafikiri. Kwa wao wakiamini kwamba huyu Kisugu ndio anasababisha sisi kukosa ubingwa, wacha wakuseme. Na wewe wakikusema hutakiwi kuwakasirikia, unatakiwa kuwakubalia kwa sababu wanaamini kwamba wewe Kisugu una kitu, na ndio maana wakakupa dhamana, wakakuamini. Maana yake ukienda kuwapa kile ambacho wao wanakiamini unaweza kuwapa, hawezi kukusema. Nimpongeze sana mwenyekiti wa bodi ya klabu Simba Mohamed Dewji Mo. Kupitia kwenye akaunti za Simba nimeona tayari kuna vikao ambavyo vimewekwa. Lakini ni dawa, vikao huwa tuviweki. Wanapokwenda kukaa kikao lazima watafakari mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba wanahitaji nini. Wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba wahitaji pesa, wanachama wa Simba wanahitaji furaha. Wao ndio waliopewa dhamana. Kwa hiyo huko huko wakae, wasemane, waonyeshane vidole, lakini mwisho wa siku lazima wajue kutangaza, kutengeneza strategy plan ambayo itakapelekea wana Simba watakuwa na ghadhabu, hawana ghadhabu, wana Simba watakuwa hawana maumivu, wana Simba watakuwa hawana makasiriko.
Ni hatua ambayo mimi binafsi siwezi kuidharau kwa namna ambavyo walivyokutana. Lakini moja ya mazungumzo yao, wakae watafakari, wajiulize wana Simba wanahitaji nini.
Umeniwahi sana kwenye hilo swali la kikao lilikuwa linakuja, kwa sababu sio kikao cha kwanza tumeshuhudia, hata hii misimu mingine mitatu mliopoteza ubingwa vikao vilikuwepo. Je, hiki kikao kina manufaa gani sasa hivi kwenda kuleta mabadiliko? Lakini wanasimba mnahitaji kitu gani hasa ambavyo mnadhani wakikaa kwenye kikao waweze kuvizungumza vilete manufaa kwenye timu?
Mimi naamini ni hatua. Yaani kikao ni hatua ya kwanza. Na kama ulivyosema na mimi mwenyewe nimesema, sio kikao cha kwanza wala sio cha pili. Ujenzi wa timu kama unavyojenga nyumba pale, step by step. Kuna kosa ambalo sisi tunaamini kwamba hili sio kosa, au tunaamini kwamba hili ni kosa, likatokea likaenda kurekebishwa. Baada ya kwenda kurekebishwa likaja likatokea lingine, lazima muitane murekebishe mpaka mtafika mahala sasa, mtafika pale ambapo mnako
pataka.
Kwa hiyo mimi kwangu ni hatua. Nampongeza sana mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji.
Kikao. Kwenye hili sakata ukitazama kuna kitu ambacho kinaendelea. Anayetajwa sana Murtaza Mangungu. Kikubwa kinachoumiza wanachama sio haya ambayo yanaendelea kwenye klabu, bali kauli zake kuonekana kwenda kinyume na wanachama, kutokuwathamini wanachama. Tuzungumze kwenye hilo. Nini hasa anataka kukifanya mwenyekiti wa wanachama ambao yuko pale kwa sababu yao, lakini inaonekana yuko against na wanachama?
Yes. Nafikiri umesema kilichoumizwa na Simba ni kauli. Sasa hili waandishi wa habari tusaidieni. Mtafuteni mwenyewe mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu, mwambie bwana, wewe mwenyekiti wa Simba, shida yako unachokwenda kukorofishana na wanachama wa Simba ni kauli. Je, uko tayari kubadilika? Mimi nafikiri hili swali lako yeye ndo anaweza kuwa na majibu ya msingi, lakini sio mimi.
Kwamba sisi ndo tukamuulize yuko tayari kubadilika. Vipi kuhusu wanachama ambaye yeye anawakilisha kule?
Wanachama si wamesema? Wanachama si wametoa nyongo zao? Lakini wewe mwandishi unatoa uthibitisho kupitia Mtanange kwamba kinachoumiza wanachama kwa namna ambavyo mwenyekiti anavyojibu kauli zake. Sasa hili tusaidieni, nendeni mkakutane na mwenyekiti, nenda ukamwambie sisi kama waandishi wa habari kinachowakera zaidi wanachama wako tukizungumza nao kauli zako unazozitoa, yeye ndo anaweza kuwa na majibu sahihi katika hilo.
Sio wewe.
Siwezi
Unapendezwa na kauli zake?
No comment.
Wewe kama mwanachama, yule pale ni mwakilishi wenu, amechaguliwa na nyewe wanachama. Inaonekana upande wa pili
Siku zote Salome, ngoja niwaambie. Waswahili wanasema usiangalie ulipoangukia, angalia ulipojikwaa. Kuna muda mwingine unawezekana ukamwambia mtu wewe mjinga, kumbe uwezekana aliyesababisha yule mjinga awe mjinga ni wewe.
Patamu hapo. Hiyo ina maana
Kuna muda mwingine unaweza kumtukana mtu kajua mimi fulani namtukana, kumbe unajitukana wewe mwenyewe. Murtaza hajakiweka pale. Murtaza kawekwa na nani?
Wanachama.
Nakushukuru sana mwandishi wa habari.